Tumalizie Kurasa kwa hili. Chama cha wamiliki wa mabasi yaendayo mikoani na nchi jirani TABOA kimeeleza kuridhishwa na uamuzi wa serikali wa kutaka swala la tiketi mtandao lisiwe la lazima kutokana na changamoto ambazo zimekuwa zikijitokeza katika ukataji wa tiketi hizo. Katibu mtendaji wa TABOA akizungumza na Kurasa hii leo amesema uamuzi huo wa serikali uliotolewa hivi karibuni katika mkutano wa pamoja baina ya TABOA na serikali na mamlaka nyingine za usafirishaji utawasaidia wananchi wengi waliokuwa wakikata tiketi na kukutana na changamoto hizo.
Tarehe 12 siku ya Jumamosi, ukumbi wa Mwalimu Nyerere, Mheshimiwa Waziri pamoja na mambo mengine tulitoa hoja zetu za msingi ikiwa ni pamoja na mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya mtandao, na changamoto hii ilipatiwa ufumbuzi siku hiyo hiyo. Aliagiza mamlaka ya udhibiti LATRA na mfumo mzima kwamba hautakuwa mfumo wa lazima kwa wadau wasafirishaji, bali utakuwa mfumo wa hiari. Atakayekata kwa mfumo wa tiketi ni sahihi na ambaye hatokata pia itakuwa ni sahihi. Kwa maana nyingine tutakuwa tuna uhuru wa kuchagua aidha kukata kwa tiketi kwa njia ya mtandao ama kwa njia ya manyo kama ilivyozoeleka.